Amen, amen, amen. Now hear me
Sasa nisikilizeni,
as we are about to hear the word.
tunapokwenda kusikia neno,
I wish I was able to infuse attention into your mind.
natamani ningeweza kukuingizia attentiveness au umakini katika hili, katika akili yako.
Kukuingizia. Yes. Ndio. Akili yako. My brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
you have to always remember the devil is not your friend.
inabidi ukumbuke kila wakati kwamba shetani sio rafiki yako.
The devil never think good about you.
Shetani afikirii mazuri juu yako.
The devil never wishes good about you.
Shetani afikirii mazuri juu yako.
Neno linasema
The word says,
mshtaki wako Ibilisi,
your adversary, the devil,
yule mwivi, a thief,
that is a thief.
huja ili aibe na kuchinja na kuharibu.
He'll come to kill, steal, and destroy.
Mnanisikia?
Do you hear me?
He comes to steal,
Anakuja kuiba.
then he after he steals, he kills and destroys.
Akishaiba, anaua na kuharibu.
Those are three main goals of the devil.
Hizo ndio goals tatu za devil.
Malengo matatu ya shetani ni hayo siku zote.
Three goals of devil. Those are the three ones every day.
Na huo ndio mpango, ndio mission, ndio mpango wake siku zote.
And that's his mission every day.
Akikuangalia
When he looks at you,
hivyo ulivyo mzuri,
the way you're beautiful and handsome,
hivyo ulivyosoma,
the way you are educated,
na wengine mmegraduate,
and some of you have graduated.
anawaza mambo matatu tu:
He thinks of three things, only three things.
akuibe,
To steal you,
akuue, akuharibu.
to kill you, and to destroy you.
Mnanisikia?
Do you hear me?
Hapana, hamnisikilizi.
Oh, you're not hearing me.
Na kwa sababu ni nyoka mjanja,
And because he's a snake, a serpent,
a cunning one.
a cunning one,
Mnanisikia? Kwa sababu ni nyoka mjanja,
because he's a cunning serpent.
anapokuiba hakuibi kwa nguvu.
When he steals you, he's not stealing you by force.
My God. Hakulazimisha anapokuiba.
He's not forcing you when he's stealing you.
Biblia inasema anakuvuta,
The Bible says he's pulling you.
na anakuvuta kutumia unavyovipenda.
And he's pulling you through the things that you love.
Ukisahau wewe ni nani ndani ya Mungu,
If you forget who you are in the Lord,
ukakodolea unachokipenda,
and you're just looking for the things that you like,
hicho ndicho anachokitumia kukuiba.
that is the thing that he will use to steal you from.
Anakuondoa kwenye nafasi yako kwa Mungu.
It will get you off your position from God.
Wengine mnategemewa kuwasaidia wengine kiroho,
Some of you all are supposed to help other people in the spirit.
na kwa sababu mnatakiwa kuwasaidia wengine,
And because you're supposed to help other people,
lazima ujikumbuke wewe ni nani.
you have to remember, who are you?
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you hear me, people of God?
Kwa hiyo ujijue wewe ni nani ndani ya Mungu.
So you must know yourself. Who are you in the Lord?
Ukisahau wewe ni nani ndani ya Mungu,
And if you forget who you are in the Lord,
unaibiwa kirahisi sana.
you'll be stolen in a very easy manner.
Pastor Nnunu kila akikumbuka kwamba yeye ni nabii,
Whenever Pastor Nnunu remembers that she's a prophetess
aliyeaminiwa na Mungu,
who has been entrusted or has been invested in the Lord,
yeye huwa hasahau ni jukumu gani analo duniani.
she does not forget who she is in this world.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you hear me, people of God?
Are we together?
Tuko pamoja.
Look, touch your neighbor and say, are we together?
Mguse jirani yako mwambie tuko pamoja.
We all, sisi sote tunapaswa kuwa na consciousness ya namna hiyo kila siku.
We all have to have consciousness every day.
Jesus. Hivi unajua gharama ya kurudi ulipoondolewa na shetani?
Do you know the cost of going back to where the devil took you off from?
You are some very good. Mungu amekuweka na mahali kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho.
God has positioned you in the spiritual realm, somewhere in the spiritual realm.
Na hapo ambapo Mungu amekuweka katika ulimwengu wa roho,
And where he has positioned you in the spiritual realm,
si unaamini haukufika hapo kwa siku moja?
do you believe you just was not there for just one day?
Si unajua wengine imewachukua miaka na kujikana na kuwakataa watu na kukataa mambo mpaka Mungu akawaamini akawaweka hapo.
So do you understand that some of the people, they've denied themselves, they've taken years to be where they are right now.
Imekugharimu kuweza kufika kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka.
It costs to be where you are, where the Lord is putting you into.
Gharama ya kufika hapo wewe ndio unaijua.
You are the one who knows the cost of where you are.
Wanaokuondoa hapo ulipowekwa na Mungu hawaijui hiyo gharama.
Those who are taking you away from where God has positioned you, they don't know that cost.
Kwa hiyo lazima ukumbuke gharama uliolipa kuweza kufika pale ambapo Mungu alikuweka.
You must know the cost that you've gotten to where God has positioned you.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you hear, people of God?
Mnanisikia watu wa Mungu?
Do you hear in the word?
Ukiangalia gharama uliolipa kufika pale,
If you know the cost that you have incurred to get where you are,
miaka uliotumia kufika pale,
the years you've used to be there,
maombi ya kufunga ya siku nyingi sana ulibidi ufanye kuweza kufika pale,
fast and prayers that you've done to be where you are,
namna ulivyojikana na kukataa mengi ili ufike pale.
the way you've denied yourself to be where you are.
Usikubali ukaondolewa hapo kwa masaa machache tu unapoteza.
Do not just agree to be taken away just in a few seconds where you are.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana amekuamini.
God has entrusted you.
Nasema Bwana amekuamini.
God has entrusted you.
Usimvunje moyo.
Do not heartbreak him.
Bwana amekuamini.
God has entrusted you.
Nasema usimvunje moyo.
Do not heartbreak him or disappoint him.
Amekulinda na mengi wewe.
He has taken away.
Amekulinda na mengi wewe.
He has protected you from a lot of things.
Amekulinda na mengi wewe.
He has protected you from a lot of things.
Hata hujui mara ngapi shetani alikuwa amekupanga akuue kabisa.
You don't even know how many times has the devil tried to get you off there and kill you.
Kill you. Lakini Mungu akaingilia kati, anazuia.
But God has intervened and provoked the devil.
Bwana anafanya mengi kwa ajili yako.
The Lord has done a lot for you.
Na Bwana anakuamini.
And God trusts you.
Mfanye akuamini zaidi.
Make him trust you more.
Vitu vya dunia vinapita.
The word things are just passing by.
Nafasi yako ndani ya Mungu ni kitu cha muhimu sana.
Your position in Lord is very important.
Nafasi yako mbele za Mungu ndicho shetani anachokiogopa.
Your position in the Lord is what the devil is afraid of.
Narudia tena, nafasi yako mbele ya Mungu ndio shetani anaogopa.
Your position in front of God, that is devil's afraid.
Lazima ujue kulinda nafasi yako.
You must know how to protect Your position.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Tunakwenda kulisikia neno.
We are going to hear the word.
Askari ambaye yuko kwenye uwanja wa vita,
The soldier who is in the battlefield,
akili yake inawaza tofauti sana.
their mind is very different.
Anapoitwa kuweza kupewa maelekezo ya siku hiyo,
When they are called to be told the instructions of that day,
anayekuja kumpa maelekezo ni kiongozi anayejua hali ya hewa ya vita.
the one who is giving them the instruction is the person who knows the spirit, the realm of the battlefield.
My God. Mimi sijui kama mnanisikiliza.
I don't know if you're hearing me.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Narudia tena.
I'm going to repeat again.
Mwanajeshi anapokuwa katika uwanja wa vita,
When the soldier is in the battlefield,
akili yake inakuwa tofauti.
their mind is very different.
Anaishi maisha, anaweza kauawa wakati wowote.
They live in the life that they can be dead anytime.
Anajua kwamba ninatafutwa hapa, ni vitani hapa.
They know somebody's looking for me. This is the battlefield.
Kwa hiyo anatembea akiwa na uelewa kwamba niko hatarini.
So they're walking with the awareness that they're in the danger zone.
Kila anapoitwa na mkuu wa vita,
Whenever they're called by the commanding field, the commander,
mkuu wa majeshi, apewe maelekezo ya siku hiyo,
they'll be given the instruction for that day.
anajua kabisa kwamba huyu mkuu wa vita anajua habari nyingi kuhusu hii vita. Hizo habari mimi sizijui, lazima nimsikilize.
So they know that the commander knows a lot of things about that battlefield, that they must listen to them.
I hope mnanisikiliza, I hope mnanisikiliza.
I hope you're hearing me.
Kwa hiyo anapoanza kuambiwa anapopewa maelekezo ya vita siku hiyo,
So as they start being given the instructions for the battlefield for that day,
anasikiliza kama vile ndio siku ya mwisho. Asiposikia atakufa siku hiyo.
they really do pay attention as if it's their last day to live.
Mtumishi wa Mungu anapokuja hapa
When the servant of God comes here
kutupa neno, tunajua tunaishi vitani kila siku vya kiroho.
to give us the word, we know we are living in the battlefield in the spiritual realm.
Kwa wale mnaojua tunaishi vitani,
For those who know, we are living in the battlefield.
maana wengine ni kama unasahau kwamba uko vitani.
So some other people are really forgetting if they're in the battlefield.
Mtumishi wa Mungu anapokuja unasikiliza vizuri.
When the servant of God comes, you really listen.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Nimesema Mungu atusaidie sana.
God help us.
Nataka tumpigie Mungu makofi, tusimame wote pamoja.
I want you all to clap your hands.
Tupige makofi wakati Pastor Nora anakuja kuleta neno.
Clap your hands and stand when the servant of God is coming.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Clap hands for Jesus.
Tumpigie Bwana makofi. Yes.